Ya mwezi wa 12. Popote pale ulipo msikilizaji wa Mega FM, ni kualike ndani ya kipindi kizuri kabisa cha Saa ya Ujumbe, maombi, maombezi, ushuhuda na unabii. Kipindi ambacho kinakujia kutoka maskani ya waaminio Ujumbe wa Saa Yao, huduma ambayo ipo chini ya Felix Mangosongo Ministry, na wanapatikana maeneo ya Kimandolu pale Ngarenumbe, unashukia njia ya ng'ombe karibu na Ngulelo, na ukishashuka pale ni karibu kabisa kama unatokea maeneo ya mjini, unashuka njia ya ng'ombe pale, unavuka barabara, utaona barabara ya vumbi ambayo inaelekea uwanja wa Ngarenumbe karibu na dispensary ya Kimandolu. Lakini pia unaotokea Usa River, Tengeru, maji ya chai, Ikatiti, Moshi, Mererani, unashuka njia ya ng'ombe, fuata barabara ya vumbi inayoelekea uwanja wa Ngarenumbe karibia na dispensary. Ukifika hapo, piga namba za simu ambazo ni 0783 520 700 au 0716 270 137, na utapokelewa pale na watendakazi ambao ni wa maskani ya waaminio Ujumbe wa Saa Yao. Lakini kumbuka ibada ni kila siku za Jumamosi, kila siku za Jumapili kuanzia saa 3 asubuhi mpaka majira ya saa 8 mchana, Jumanne saa 9 alasiri mpaka majira ya saa 12, Alhamisi saa 9 alasiri mpaka majira ya saa 12 jioni, na Jumamosi kama siku ya leo ni kuanzia saa 9 mpaka majira ya saa 12 kamili za jioni. Lakini pia kuna huduma ya mtu mmoja mmoja kwa ajili ya maombi, maombezi na unabii, ambapo unafika pale siku ya Jumatatu kuanzia majira ya saa 4 asubuhi mpaka majira ya saa 10 jioni. Siku ya Jumatano ni kuanzia majira ya saa 4 asubuhi mpaka majira ya saa 10, na Ijumaa pia ni kuanzia majira ya saa 4 asubuhi mpaka majira ya saa 10 kamili jioni. Na nikukumbushe tu kwamba nipo na watumishi wa Mungu hapa studio, nipo na mtumishi Felix Mangosongo, nipo na watumishi wengine kutoka maskani ya waaminio Ujumbe wa Saa Yao. Lakini kumbuka kwamba unaweza kuendelea kusave hizi namba za simu ambazo ni 0783 520 700 au 0716 270 137. Mimi naitwa Godson Jackson, ni kusihi tu kwamba twende pamoja mpaka majira ya saa 3 kamili usiku. Ni kipindi kizuri ambacho unapata maombezi, unapata shuhuda mbalimbali, lakini pia unapata ujumbe mzuri kabisa wa neno la Mungu kutoka maskani ya waaminio Ujumbe wa Saa Yao. Na nipo na mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina, amina. Mungu akubariki sana.
Amina, karibu sana mtumishi wa Mungu.
Tunashukuru Mungu kwa Mungu kutupa nafasi tena siku ya leo kuwepo mahali hapa Mega FM 92.9.
Mm. Mm. Mm.
Bila shaka kama inavyofahamika, kipindi mashuhuri cha Yesu Kristo kinajulikana kama Saa ya Ujumbe, Maombi, Maombezi, Ushuhuda na Unabii.
Mm. Mm.
Saa ya Ujumbe, Maombi, Maombezi, Ushuhuda na na Unabii.
Na unabii. Mm.
Bila shaka yote ambacho kipindi hiki huwa kinaruka kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 mpaka saa 3 hapa Mega FM 92.9.
Mm. Mm.
Lakini pia tunapatikana pia kupitia akaunti yetu ya YouTube Felix Mangosongo Ministry. Lakini wiki iliyopita na leo hatutakuwa live. Jumbe za wiki iliyopita na ujumbe wa leo utaachiliwa kwenye mtandao pia.
Mm. Mm.
Bila shaka yote, lakini leo hatutakuwa live kupitia YouTube account yetu, lakini wale wanaendelea kufuatilia YouTube account yetu, kuna jumbe nyingi zimeachiliwa, ubatizo na tafsiri yake, jina la Yesu, kuna ujumbe unaitwa bendera ya Israeli, na sasa hivi tumeachilia ujumbe mwingine mashuhuri kabisa, Eliya anarudi tena mara yake ya tano, ambayo tayari kuna siri za kutosha zimeachiliwa.
Mm. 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 Mm.
Na ukitaka kupata mahesabu haya usichukue tu sehemu ndogo, fuatilia series moja baada ya nyingine katika ujumbe mzima.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunawaalika watu wote bila shaka wote waweze kufuatilia mahubiri au hizi jumbe mashuhuri za Yesu kuelekea moja wapo ya siku za mwisho.
Mm. Amen.
Bila shaka yote nimkaribishe ndugu Gaspar kwanza ili aweze kuelezea ibada zetu na ni siku zipi na taratibu zikoje. Bila shaka yote. Karibu ndugu Gaspar.
Amina. Mungu awabariki ndugu mnaofuatilia tukio hili mashuhuri la Yesu Kristo, mnaosikiliza Mega FM Radio 92.9. Bwana na awabariki sana. Jina langu mimi ni Gaspar Jonasani Ndimangwa. Ibada zetu katika maskani ya waaminio Ujumbe wa Saa Yao kesho Jumapili ni kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 8 kamili mchana, na siku ya Jumanne ni kuanzia saa 9 kamili mpaka saa 12 kamili jioni, na siku ya Alhamisi Ni kuanzia saa 9 kamili mpaka saa 12 kamili jioni, na siku ya Jumamosi ni kuanzia saa 9 kamili mpaka saa 12 jioni.
Maruhusu.
Na baada ya hapo siku kama ya leo saa 2 kamili mpaka saa 3 kamili tunakuwa live redioni. Siku za kuonana na mtumishi nabii wa Bwana ni kila Jumatatu saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 10 kamili jioni, na kila Jumatano saa 3 kamili hadi saa 10 kamili jioni, na kila Ijumaa saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 10 kamili jioni. Hizo ni siku za kuonana na nabii mtu mmoja mmoja. Lakini pia hata hizi siku za ibada kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 7 kamili unaweza kuonana na nabii wa Bwana, na siku ya Alhamisi saa 3 kamili mpaka saa 7 kamili unaweza kuonana na nabii wa Bwana, na kila Jumamosi saa 3 kamili mpaka saa 7 kamili unaweza kuonana na nabii wa Bwana. Mungu awabariki. Karibuni nyote kwenye kipindi mashuhuri cha Yesu Kristo ambacho kinaachilia ujumbe wa siku za mwisho. Mungu awabariki. Nimkaribishe.
Mungu awabariki sana. Tunashukuru kwa ajili ya neema hiyo ambayo bila shaka yote mmepata taratibu nzima. Lakini siku za ibada, ibada zetu huwa zinaanza na maombi binafsi, alafu baada ya hapo tunakuwa na utangulizi, mjumbe mtangulizi anasimama. Baada ya hapo tunakuja kwenye kipindi cha ujumbe wa siku au ujumbe wa jukwaani unaoachiliwa kwa wakati huo. Bila shaka yote baada ya hapo tunakuwa na kipindi cha maombi, maombezi, ushuhuda na unabii, ambao hata siku za ibada tunatabiri moja kwa moja, Yesu anawatabiria watu bila shaka yote. Kwa hiyo tunawalika watu wote muweze kufika kwa ajili ya kusikiliza mambo haya ya siku za mwisho. Bila shaka yote mojawapo siku hizi mambo haya yatatimizwa kwetu bila shaka yote kabla hujakuwa kanisa. Tumkaribishe ndugu mchungaji bila shaka yote aweze na yeye kujikusalimu, alafu atawaleta jukwaani vijana kwa ajili ya kujitambulisha, ndugu zetu ambao ni wahubiri vijana kabisa. Bila shaka yote. Ndio ndugu mchungaji, karibu karibu.
Amina mtumishi, nashukuru. Mungu awabariki. Jina langu ni Daniel Alfred Lema, ni mchungaji katika maskani ya Bwana ya waaminio ujumbe wa saa yao iliyoko pale maeneo ya Ngaranumbe, Ngulelo mjini Arusha. Pamoja na sisi tumefuatana na watendakazi maskanini mwa Bwana, kwa tunawaomba watusalimu tafadhali. Ndugu Amos, karibu.
Amina, amina. Ndugu wasikilizaji wa 92.9 na ndugu wafuatiliaji wa chaneli yetu ya YouTube Felix Mangosongo, Bwana na wabariki. Kwa jina naitwa Amos Marichades Matata, ni mhubiri wa Injili na hudumu katika maskani ya Bwana ya waaminio ujumbe iliyopo Ngaranumbe. Ndugu wapenzi wasikilizaji, ndugu mnayetufuatilia saa hii ulimwenguni kote, tunawakaribisha kwa siku ya kesho. Bwana atazungumza, Bwana atakuwa live. Karibuni sana ndugu mnaotusikiliza, karibuni msikilize jumbe za siku za mwisho. Bwana nawabariki sana.
Amina, amina. Mungu akubariki sana.
Ndugu Meshaki, tusalimie tafadhali.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Kwa jina naitwa Meshaki Ramadhani Misanga, ni mhubiri wa Injili na hudumu katika maskani ya Bwana ya waaminio ujumbe wa saa yao. Pia huduma yetu inafahamika kwa jina la Felix Mangosongo Ministry. Ndugu msikilizaji wa 92.9 Mega FM, nikuombe karibu kabisa na redio yako pendwa ili uweze kupata kile ambacho tumekuandalia kwa siku ya leo. Mungu na akubariki.
Amina, amina.
Amina.
Mungu akubariki sana.
John Daniel, tusalimie.
Amina, amina. Mungu awabariki. Kwa majina naitwa John Daniel Lema, ni mhubiri katika maskani ya waaminio ujumbe wa Sayo.
Amina, amina.
Karibuni sana.
Amina.
Amina, amina.
Joshua Salimu, tusalimie.
Amina. Kwa majina naitwa Joshua Salim, ni mhubiri wa Injili katika maskani ya waaminio ujumbe wa saa yao. Wasikilizaji wa Mega FM 92.9 na mnaotufuatilia kupitia channel ya YouTube ya Felix Mangosongo Ministry. Karibuni maskanini kwetu, Bwana wabariki sana.
Amina, amina.
Amina. Elisha.
Amina. Ndugu wasikilizaji wa Radio Mega FM 92.9, kwa jina naitwa Elisha Obedi Shigenge, ni mhubiri wa Bwana katika maskani ya Bwana iliyopo Ngaranumbe. Karibuni sana.
Amina, amina.
Amina. Jimmy Elirema Molel.
Ndugu mpenzi msikilizaji wa Mega FM, Bwana kubariki sana. Jina langu ninaitwa Jimmy Rilima Mole, ni mhubiri wa Injili kutoka katika maskani ya Bwana na Yesu Kristo awabariki sana.
Amina, amina, amina.
Amina. Hosea Daniel.
Amina, amina.
Kwa jina naitwa Hosea Daniel Lema, na hudumu katika maskani ya Bwana iliyoko Ngaranumbe.
Amina. John Maroda.
Haleluya wa Tanzania.
Amina.
Bwana awabariki.
Amen.
Jina naitwa John Mpujira Maroda. Yesu yupo, Yesu ananipenda kwa dhati. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana maskani.
Amina. Mungu awabariki. Tumishi, nashukuru.
Amina. Mungu awabariki sana. Tunashukuru kwa ajili ya utambulisho mfupi wa vijana mashuhuri kabisa wa Yesu. Bila shaka vijana wadogo kabisa, rika la miaka 16, lakini leo tuna mtu kijana mdogo zaidi, miaka karibia 14 hivi, 14, 15. Ni kijana mdogo kabisa, na yeye yuko katika safari ya kumhubiri Mungu mashuhuri ambaye ni Yesu, Mungu mfunuzi, Mungu mashuhuri, Mungu wa zama zote, Yehova mkuu, bila shaka yote.
Amen.
Kwa hiyo leo tutakuwa na watangulizi wawili, bila shaka yote wataleta utangulizi sawa sawa na maelekezo ya ufunuo wa Roho bila shaka yote. Tunamtambulisha kwanza ndugu yetu Gaspar Jonathan Ndimangwa kwa dakika zake 4 alete utangulizi mashuhuri kabisa wa Yesu kuelekea mojawapo ya siku hizi za mwisho. Naye ni moja kati ya wahubiri vijana kabisa. Kwa hiyo kokote ulipo, Mega FM 92.9, saa ya maombi, saa ya ujumbe, maombi, maombezi, ushuhuda na unabii. Na leo tutakuwa na muda wa kutosha kabisa wa kuruhusu simu bila shaka yote. Pale tutakaporuhusu basi utapiga simu. Tutatoa dakika za kutosha leo kwa ajili ya kutoa unabii moja kwa moja kupitia Mega FM 92.9 hapa ACC bila shaka yote. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tunamleta kijana mdogo kabisa, moja kati ya wahubiri mashuhuri kabisa siku hizi za mwisho kabla ya unyakuo wa kanisa. Ndio ndugu Gaspar, karibu, karibu, karibu.
Amina. Kama nilivyokwisha kujitambulisha mwanzo, jina langu ni Gaspar Jonathan Ndimangwa, mhubiri wa Injili. Ujumbe ambao Mungu alinipa kuendelea nao, Mungu ni nini? Yesu Kristo ni nani? Kwa wale ndugu ambao mmekuwa mkifuatilia kipindi hiki mashuhuri cha Yesu, bila shaka Mungu alitupa mahesabu tangu mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa pili, ambapo tuliona hapo mwanzo Mungu alikuwa ni roho, lakini tukaona kwenye kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura yake ile ya kwanza mstari wa kwanza, Mungu ni neno. Kwa hiyo Mungu ni roho na neno. Lakini pia tulipata uthibitisho kwenye kitabu cha Mwanzo 14:17, tukaona Mungu Yesu Kristo alimtokea Ibrahimu akiitwa Melkizedeki mfalme wa Salemu. Lakini pia tukamthibitisha kwenye kile kitabu cha Waebrania sura ile ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 4, tukamwona huyu Melkizedeki ndiye huyu huyu ambaye leo wanadamu ama watu duniani wanamuita mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Tukaona kumbe yeye siye mwana wa Mungu, yeye ndiye Mungu mkuu Yehova wa wakati wote. Lakini pia tukaendelea kumthibitisha kwenye kile kitabu cha Tito 2 mstari wa 13, tukaona Yesu Kristo kumbe ndiye Mungu mkuu. Lakini pia haikutosha, tuliendelea kumthibitisha kwenye kile kitabu cha Wafilipi 2 ule mstari wa 10 na 11 kwamba kila ulimi utakiria kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Na ikiwa wateule duniani au watu duniani wanaamini kwamba Yesu Kristo ni Bwana, wakirudi kwenye Agano la Kale kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18 mstari wa 21, maandiko matakatifu yanasema juu ikiwa Bwana ndiye Mungu mfuatani. Lakini pia tunamthibitisha huyu Bwana ambaye ni Yesu Kristo kuwa yeye ndiye Mungu mkuu kwenye kile kitabu cha Zaburi ya 100 ule mstari wa 3, maandiko matakatifu yanasema Bwana ndiye Mungu. Ikiwa dunia mnaamini Yesu Kristo ni Bwana, mjue huyo Bwana ndiye Mungu, mjue huyo Yesu ndiye Mungu. Na ndio maana nabii anasema huyu Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba sisi nasi tu watu wake. Lakini pia tuna uwezo wa kumthibitisha Yesu Kristo kuwa yeye ndiye Mungu mkuu Yehova wakati wote. Kwenye kile kitabu cha Isaya 44 mstari wa 6 tunamthibitisha Yesu Kristo yeye ndiye Mungu mkuu Yehova wakati wote. Lakini pia tunaweza kumthibitisha kwenye Ufunuo sura ya kwanza ule mstari wa 17 tunamthibitisha Huyu Mungu aliyesema mimi ni wa kwanza na wa mwisho, ndio huyu Yesu aliyesema mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, tazama ni hai hata milele. Lakini leo pia tunazidi kuthibitisha kwamba huyu Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu Yehova wakati wote. Watu wa mataifa wamepotoka kwa sababu ya kwenda kumsomea Mungu darasani. Mungu wakati wowote hakuwahi kusomewa darasani. Na ndio maana wanatheoloji wamekuwa wakiwadanganya watu wakisema Mungu amegawanyika. Huyu Mungu wa Waebrania hakugawanyika mahali popote. Mnaposema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, nyinyi mmeleta miungu watatu ambao Biblia ya Waebrania haisemi habari za miungu watatu, inasema habari za Mungu mmoja, inasema habari za Mungu mmoja. Na ndio maana kwenye Kumbukumbu la Torati 6:4 maandiko matakatifu yanasema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Iweje watu wa mataifa mlete miungu watatu? Na ukimdhibiti, ukienda tena kwenye kile kitabu cha Isaya 43 ule mstari wa 10 hadi 13, Mungu mwenyewe anasema, nilipojitokeza hapakuwa na Mungu wa kigeni katikati yenu. Kwa nini mimi Mungu ni Mungu peke yake, nyinyi ni mashahidi wangu. Mtumishi, naomba unisaidie kusoma Isaya 43:10 hadi 13 ili tulipate vizuri.
Amen, amen, amen.
Amina. Neno la Bwana linasema namna hii: ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana,
Amina. Ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana,
na mtumishi niliyemchagua,
na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye.
mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye. Kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote, wala baada yangu mimi hata kuwako mwingine.
Kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote, wala baada yangu mimi hata kuwako mwingine. Naomba utulie kidogo. Ikiwa Mungu wa Waebrania yeye anasema kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote, wala baada yangu hata kuwapo mwingine, iweje nyinyi watu wa mataifa ambao sio wa Israeli mnasema Mungu amegawanyika? Bila shaka mmekosea. Tubuni dhambi, mgeuke, Yesu anarudi. Mtumishi, naomba uendelee.
Yeah. Mimi naam, mimi ni Bwana,
Mimi ni Bwana,
zaidi yangu mimi hapana mwokozi.
zaidi yangu mimi hapana mwokozi. Tulia kidogo. Ikiwa Mungu anasema zaidi yangu mimi hapana mwokozi, kwani wewe unayesikiliza kipindi hiki mashuhuri cha Yesu, mwokozi wako ni nani kama sio Yesu? Na ikiwa mwokozi wako ni Yesu, ndio huyu Mungu anayezungumzwa hapa kwenye Isaya 43:10 hadi 13. Mtumishi, endelee.
Amen. Nimetangaza habari, nimeokoa, nimeonyesha, na hapa kuwa Mungu wa kigeni kati yenu.
Nimetangaza habari, nimeokoa, nimeonyesha, na hapa kuwa na Mungu wa kigeni kati yenu.
Kwa sababu hiyo ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, nami ni Mungu.
Kwa sababu hiyo ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, nami ni Mungu.
Naam, tangu siku ya leo mimi ndiye.
Naam, tangu siku ya leo mimi ndiye. Iweje watu wa mataifa mulete miungu mingine ambayo Mungu wa Waebrania hakuzungumza habari hizo? Alafu leo hii ukihubiri injili ya kweli ya Yesu, wanakuja na hoja wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, kwa sababu hamsomi neno la Bwana. Lisikieni neno la Bwana. Mungu wa Waebrania hajagawanyika. Mungu wa Waebrania ni Mungu Yesu Kristo. Hakuna Mungu na Yesu. Huyu Yesu ndiye Mungu, na ikiwa mnaamini yeye ni Bwana, basi Biblia inasema mimi ni Bwana na Yesu Kristo ni Bwana. Hatuna mabwana wawili, tunaye Bwana mmoja ambaye ni Yesu Kristo.
Amina.
Kama mnaamini Yesu ni Bwana, huyo ndiye Mungu. Bwana na awabariki. Barikiweni sana.
Amina, amina. Mungu awabariki sana bali kokote mnaposikia saa ya ujumbe, maombi, maombezi, ushuhuda na unabii. Ni kijana mdogo miaka 20 plus, 28, 27, mmoja kati ya vijana mashuhuri kabisa wa Yesu akileta ufunuo kuelekea moja wapo ya siku za mwisho.
Amen.
Kwa hiyo unaposikia mahubiri haya, vijana wadogo wanahubiri kutoka hapa Mega FM 92.9 katika kipindi kimashuhuri cha Yesu, mwamba mashuhuri, Mungu wa zama zote.
Jua kabisa hata anwani zenye zinavyotumika, unaona anatambulishwa mfalme mashuhuri Yesu peke yake. Bila shaka yote mtapoona hayo, basi jueni kuna mabadiliko makubwa yatatokea ndani ya bara la Afrika na mageuzi makubwa ya kiinjili. Bila shaka yote Yesu anauwasha moto wake kuelekea siku za mwisho kabla ya unyakuo kanisa. Bila shaka yote.
Amen.
Ndio, sasa tuna dakika zingine tena 4, tunamkaribisha mchungaji Daniel Alfred Lema na yeye alete utangulizi kwa dakika 4. Bila shaka yote. Leo tuna watangulizi wawili tu bila shaka.
Amen.
Yes, bila shaka yote.
Amina mtumishi, Mungu akubariki sana.
Amina, amina, amina.
Kama mlivyotangulia kuambiwa, jina langu ni Daniel Alfred Lema, ni mchungaji katika maskani ya Bwana Waamini Ujumbe wa Saa Yao iliko pale maeneo ya Ngaranumbe, Ngulelo mjini Arusha. Na leo somo tutakaloliangalia linasema mwanamke mteule anapaswa kukaaje ama anapaswa kuwaje?
Amen.
Mwanamke mteule anapaswa kuwaje ama anapaswa kukaaje?
Amina, amina.
Ama mwanamke anayetarajia kunyakuliwa, ama mwanamke anayetarajia kuurithi ule mji mtakatifu Yerusalemu mpya anapaswa kukaaje?
Amina. Amina, amina.
Na moja kwa moja tunaenda kwenye Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5 unasema namna hii: mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mpasayo mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Amina, amina. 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 Amina, amina.
Sasa wapo watu makanisani na wengine ni wahubiri, ni wakina mama, wanavaa suruale na wanatoa mifano ya nchi kadha wa kadha ya kwamba mbona nchi fulani vazi la mwanamume lina staili ya gauni na vazi la mwanamke sijui kuna suruale za wanawake na za wanaume. Ila nikuambie tu, Mungu habadiliki kwenye neno lake.
Amen.
Amina, amina.
Na usijaribu kutafuta staili fulani ambazo utairidhisha nafsi yako, kwa sababu hakika nafsi yako itaridhika na mwisho wa siku utakwenda jehanamu.
Amina, amina.
Kwa ninakusihi, kama wewe ni mwanamke mteule na unatarajia basi uingie ile mbingu, hakikisha tu neno la Mungu lilisema nini. Usije ukatazama sijui ni nchi gani, sijui ni nchi ya Ulaya, sijui ni ipi, ambazo ni nchi ambazo zilikwisha kuanguka wakaanzisha mifumo tofauti na ukisoma Biblia utakuta kabisa habari ya suruali imeandikwa ya kwamba ni vazi linalompasa mwanamume. Lakini kwa sababu ya muda hilo tutaliangalia wakati mwingine. Lakini pia ukienda kwenye kitabu cha Timotheo, kwa mwanamke mteule unapaswa kukaaje? Timotheo wa kwanza mlango wa 2 unasema, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Hapo moja kwa moja tunaona wanawake wa sasa hivi wanavaa mavazi ambayo hayaeleweki kabisa. Hakika sio ya sitara. Na saa hizi unakuta wanawake wanapambana kuonyeshana maumbo, na ni nani mwenye mguu mzuri, ni nani mwenye umbile liko vile. Watu wanavaa mibano na wanaingia nayo makanisani. Watu wanavaa nguo fupi zimevuka magoti kwenda juu na wako makanisani, na wenyewe wanasema ni Wakristo, na wengine wanasema ni wa kiroho na wanatarajia kwenda mbinguni. Ndugu zangu wa mama, mabinti, kama wewe ni mteule, basi Bwana Yesu hakika anarudi, anaachilia maonyo ili ujue basi kama ulilikuta hivyo, basi ujue ilikuwa sivyo. Unapaswa sasa kugeuka na kuvaa nguo za kujisitiri. Na nguo ya mwanamke inatakiwa ifike chini kabisa, magotini kushuka chini zaidi ya futi 1 kwenda chini. Ndio nguo mwanamke anapaswa kuvaa, na iwe pana, sio ya mbano ya kutuonyesha mwili, hata nguo za ndani. Nguo ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema, kama iwapasavyo wanawake wanaoukiri uchaji wa Mungu. Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu, kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. Ninazungumza na mwanamke mteule Ambaye kama unatarajia kusubiri unyakuo ama unataka kuurithi ule mji mtakatifu Yerusalemu mpya, ule mji wa mraba, basi fuatilia hayo maandiko, huu ujumbe ni wa kwako. Lakini ukienda Wakorintho wa kwanza 14 ukianza 34 mpaka 37 inasema namna hii: wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati nayo. Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa. Au je, neno la Mungu lilitoka kwenu au kuwafikiria ninyi peke yenu? Na katika maandiko haya ama maagizo haya ambayo Mtume Paulo alikuwa akitoa, baadhi ya wanawake wamekuwa wakisema hayo yalikuwa ni mawazo ya Mtume Paulo. Lakini ukienda mstari wa 37, Mtume Paulo mwenyewe alikuwa akizungumza, anasema ili ni wazo langu. Lakini mstari wa 37 Mtume Paulo anasema namna hii: mtu akijiona ya kuwa ni nabii, na hakika kuna manabii wameruhusu wanawake kuvaa suruale, wameruhusu wanawake kusimama mimbarani, na wanawake wengine wanaitwa mitume. Alafu unajiuliza huyo nabii kwanza anajua maana ya mtume ni nini? Alafu unajiuliza hivi, wewe baba hapo ndani unaweza ukaitwa mama? Kwanza ajue maana ya neno mtume ni nini, alafu ndio aje aseme huyu mwanamke ni mtume. Kavaa suruale, kasimama mimbarani, alafu anaitwa mitume. Mtume Paulo anakuambia mtu akijiona kuwa ni nabii au wa rohoni, au huyo mtu anajua ni mtu wa rohoni sana, yuko karibu na Mungu, na yatambue haya ninayowaandikia ya kwamba ni maagizo ya Bwana. Lakini mtu akiwa mjinga na awe mjinga. Mungu awabariki.
Amina. Mungu akubariki sana. Ni ujumbe mfupi lakini una maana nzito sana. Wateule kuelekea moja ya siku za mwisho. Angalieni hizi jumbe. Unaweza kufikiri kwamba ni watu wanatafuta umashuhuri, lakini tunaeleza lile ambalo Biblia ilisema. Nimewahi kusikiliza baadhi ya watu wahubiri wa kizazi hiki, walipata wanatheolojia, wanasema Paulo kwanza aliwaandikia Wakorinto. Walipata vizuri.
Amen.
Paulo wakati anaandika waraka huu anawaandikia Wakorinto wa wakati ule ambao leo ni Wagiriki. Umelipata vizuri?
Amen.
Alikuwa anawaandikia watu wote wa mataifa. Umelipata vizuri? Wa vizazi vyote, kwa sababu watu wengi hawajui huduma ya Paulo. Paulo yeye ndiyo mzee wa 24 katika historia ya Biblia. Wale 12 wa Agano la Kale waliokuwa mashahidi 12 pale mlima Horebu, wakati Musa anapokea yale mahesabu na ule mraba na akauficha kwa njia ya maumbo, kwa njia ya siri kuelekea siku za mwisho. Umeelewa vizuri? Yesu akawa na mitume 11. Kwa sababu Yuda Iskarioti hakuwa mtume, yeye alitumwa ni mwana wa adui, alikuja kwa kazi maalum pale ili kuyatimiza maandiko bila shaka yote. Baadaye mitume wakafanya uchaguzi, wakamchagua Matia. Sasa mtume huwa hachaguliwi na mtu. Kwa Paulo ndiye alikuwa mtume wa 12, na michoro yake nitaleta siku moja ujumbe hapa kudhibitisha huduma hapa ili watu wawe na adabu juu ya ujumbe wa Paulo. Paulo ni nabii na Paulo alikuwa ni mtume. Ni moja kati ya mitume mashuhuri zaidi kuwahi kutokea katika historia ya Biblia. Yeye ndiye mwandishi pekee ambaye ameandika vitabu vingi kuliko mwandishi yoyote katika historia ya Biblia. Hiyo ya pili. Ya tatu, Paulo ndiye mwandishi Mungu alimpa neema ya kufunua siri kutoka kwenye Agano la Kale kuzileta kwenye Agano Jipya, yaani kutoa kwenye siri ya maumbo kuja katika ufunuo wa Roho. Paulo ndiye alipewa neema, yaani yeye ujumbe wake unaitwa ujumbe namba 5. Unaona vizuri? Nitaeleza siku moja ujumbe namba 5, yaani ujumbe namba 5. Namba 5 ni namba ya mraba lakini katikati inamtaja mfalme. Yaani lazima ujumbe wake lazima awe Yesu dhahiri akijidhihirisha duniani. Kwa sababu ulikuwa ni ujumbe maalum kwa ajili ya mabadiliko ya kihistoria katika michoro ya Biblia. Sasa watu wasifanye masiara na nyaraka za Paulo. Paulo ni kitu kingine, wasome Petro mwenyewe anathibitisha kuhusu nyaraka za Paulo. Kwa hiyo wanatheolojia na waonya leo, msisome nyaraka za Paulo kwa akili zenu, mtapotea. Msisome kwa maarifa mlio nayo na maelimu mliokuwa nayo, mtapotea. Paulo hakuandika Biblia, zile vitabu vyake havikuandikwa katika jicho la kimaumbo. Paulo alikuwa anaandika katika ufunuo wa Roho, alafu anayamulika kwenye maumbo, alafu anayaficha kwenye kodi za ufalme. Kama wewe sio nabii wa kweli wa Mungu huwezi kulipata. Utakuja tu hovyo tu, utainuka baadaye utaruhusu wanawake kuwa wahubiri kwa sababu umelikosa katika kanuni.
Umeelewa vizuri?
Amen.
Ndio maana leo unaona mwanamke anakuwa mtume. Neno mtume maana yake ni baba katika misingi ya Biblia.
Amen.
Ndio maana wale mababa 12 wa Kiebrania walikuwa ndio mashahidi wa ule ujumbe wa Musa na ile michoro ya siri ya ukombozi wa mwanadamu kutokea pale mwanzo.
Amen.
Yesu alipokuja akabadilisha ile lugha ya mababa akaleta kuwa mitume wote wale mitume 12 walipata, ambao Paulo alikuwa ndio mjumbe wa 12, mtume wa 12. Kwa hiyo ukichukua wale 12 wa Agano la Kale na 12 wa Agano Jipya utapata 24. Paulo yeye ni wa 24, ndio maana alikuwa na briefcase ya ufalme wa mbinguni. Yeye ndiye mwandishi pekee katika historia ya Biblia aliyekaa katikati ya yani analifunua kutoka kwenye maumbo analileta katika ufunuo nini? Ufunuo wa Roho. Alafu leo mtu mwanatheolojia wa mataifa ambao hata Mungu huyo wakati Yesu anafanya mambo yake na ufunuo wa hali ya juu kwa Paulo. Umenipata vizuri? Paulo anajiliwa na nguzo ya moto kama Musa. Paulo anajiliwa na nguzo ya moto kama William Marrion Branham. Paulo anajiliwa na nguzo ya moto kama Elia Mtishbi wakati anafanya shindano lake pale Mlima Karmeli. Alafu leo watu wanakurupuka tu, wanasema haya yalikuwa ni mawazo ya Paulo. Ni hukumu ya jehanamu. Wakasome Galatia sura ya kwanza mstari wa 8 na mstari wa 9. Paulo alisaini mara mbili katika siri za ufalme. Bwana akaniambia, nilimtuma Paulo asaini ujumbe huu, yoyote atakayeongeza na yoyote atakayepunguza, eneo lake ni moja tu, ni jehanamu ya moto. Kwa hiyo watu waogope sana hizi jumbe, waogope sana juu ya nyaraka za Paulo. Sio nyaraka za kukurupuka, ni uandishi wa hali ya juu sana. Aliandika katika Ufunuo na anaeleza wazi wazi Paulo. Kasome Galatia sura ya 2 ueleze Paulo anasema baada ya miaka 14 na alipanda Yerusalemu kwenda kwa mitume 11. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa amefunuliwa siri. Na yeye kukumbuke, baada ya kukimbia pale Dameski, kwa sababu alitaka kuuawa na mfalme Areta wa Dameski. Walipata nzuri wakati ule. Wakati amechukua barua anakwenda kule Dameski, alipofika kule, alipogeuka mfalme Areta wa Dameski akataka kumuua. Paulo akakimbilia Arabuni. Paulo alienda mlima Horebu ule pale ambapo Musa alifanya, alifika pale kileleni mita 2282. Paulo alienda pale ambako Elia alikimbia wakati anamkimbia Yezebeli, umbali wa mita 2000. Angalia watu mashuhuri wangapi hao? Watatu wanafika juu ya kile kilele cha mlima. Alafu leo watu wanaleta masiara. Michoro ni siri za Bwana za ajabu sana za Paulo. Na waonya watu wa mataifa leo wajue, sio nyaraka za kukimbia kimbia. Mtakwenda jehanamu kwa kutafuta umaarufu wa kijinga. Badilikeni kwa sababu Yesu anarudi bila shaka yote. Yesu anarudi, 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 anarudi. Wengine wanasema aliwaandikia Wakorinto. Leo ukiondoa waraka wa Wakorinto maana unaondoa nyaraka ya Biblia. Biblia ina vitabu 66. Ukiondoa hiyo maana hakuna mtu anayeokoka leo. Bila shaka yote. Huwezi kuokoa leo. Unaenda wapi wakati hesabu za Biblia hazijatimia? Ukombozi unatangazwa wapi kama hakuna hesabu ya Biblia? Kwa sababu Agano la Kale ina vitabu 39, Agano Jipya vitabu 27. Jumlisha katikati unapata 66. 66 chukua 6 moja na 6 pili, weka alama kujumlisha katikati yao, utapata namba 12 ndio taifa la Israeli. Wewe leo unatoka hapo unaambia Paulo aliwaandikia Wakorinto, kwa hiyo hii haituhusu. Wewe unaokokaje wewe? Utakwenda jehanamu bila shaka yote. Kwa hiyo nawaonya watu wa mataifa leo wajue hii. Nilisema niingize hiki ili watu waelewe jumbe za Paulo, wasikimbie kimbie kwa kutumia kutafuta umaarufu ambao hauko. Ni maonyo Biblia iliweka, hakuna mtu anaweza kutengua leo. Yeyote atakayeongeza au atapunguza, bila shaka eneo lake ni moja tu. Wala usijiulize, eneo ni moja tu, utakwenda jehanamu ya moto bila shaka yote. Yesu hajawahi kufanya compromise na mtu yeyote. Yesu alianza kutengeneza wazo lake akiwa peke yake. Hakuna mtu yeyote wa kumsaidia. Ni yuko peke yake wakati wote. Amekuwa hivyo akichora michoro yake na maigizo ya kiufunuo akiyafanya, anakuja anajifanya mtoto alafu baadaye anarudi. Mnapata vizuri. Ili kumrejesha Adamu mahali pake. Ni michezo ambayo yeye aliiweka. Mungu mashuhuri ni yule ambaye hasaidiki. Mnapata vizuri. Hawezi kumtuma mtu kusaidika. Ndio maana Yesu aliwaambia, mimi ndiye mlango wa kondoo, wengine wote walionitangulia ni nani? Ni wewe. Anawataja manabii. Kwa nini manabii wote walichora habari zake? Yeye ndio utimilifu wa mambo yote. Leo unakosoa wapi habari za Paulo? Jeuri unaitoa wapi mwanatheolojia wa leo? Wapi unaitoa hiyo jeuri? Wapi unaweza kukosoa jeuri ya Paulo? Paulo kwanza, kwa elimu ya dunia huwezi kumpata mwanatheolojia yote wa zama hizi ukifananisha na kile Paulo alichokuwa nacho. Paulo alikuwa na maarifa makubwa sana ya elimu ya ulimwengu, lakini bado hakuwa na kitu. Ndiko Yesu anamtokea kwenye nguzo ya moto. Yesu anampeleka mlima Horebu kupata mahesabu na ufunuo halisi ndani ya miaka 3. Baada ya hapo Paulo anakuja anaanza injili yake. Umeelewa? Baada ya miaka 14 ana ufunuo dhahiri.
Na wasome Wakorintho wa pili, wasome hiyo sura 12. Paulo anaeleza alikwenda wapi kupata siri gani. Leo wewe mwanatheolojia hata anga hapo juu hujawahi kufika. Hapa tu juu mbali wa mita 100 juu hapo hujawahi kwenda. Mita 200, 300, 400, 500 au mita 1000 kwenda juu hujawahi kufika. Leo unamkosoa Paulo. Unamkosoaje? Hii jeuri unaitoa wapi mwanatheolojia wa leo? Unatoa wapi? Unatoa wapi wewe mwanatheolojia wa kizazi cha leo? Wapi unaweza kutoa kukosoa habari za Paulo? Mmoja alikuwa anazungumza, namsikia kwenye redio moja, analeta dhihaka kwa Paulo, anasema haya yalikuwa ni mawazo ya Paulo. Tena yamepitwa na wakati. Paulo anaandika waraka anasema mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni, basi ajue haya ni maagizo ya Bwana. Lakini ukitaka kuwa mjinga, basi endelea kuwa mjinga. Yesu anarudi bila shaka yote. Tunamshukuru Bwana mashuhuri kwa ajili ya maonyo haya. Hii ilikuwa ni sehemu ndogo ya maonyo. Sasa tunaingia kwenye ujumbe wetu unaendelea. Ujumbe wetu unahusu Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu, Yehova wa wakati wote. Tunaendelea na series ya leo bila shaka yote. Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu, Yehova wa wakati wote. Narudia tena. Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu, Yehova wa wakati wote. Leo tunakwenda kwenye series ya 14. Series ya 14. Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu, Yehova wa wakati wote. Sasa wiki iliyopita tuliishia kama Yesu ni Bwana. Yaani dunia mnaamini kwamba Yesu Kristo ni nani? Ni Bwana. Niliwaambia huyo Bwana lazima awe na mambo makubwa mangapi? Manne. Na hayo manne yanatokana na kipengele kile cha Wakorintho wa pili sura 3 mstari wa 17. Nataka turudi kidogo hapa ili tulipate katika mahesabu ili watu waweze kulipata bila shaka yote. Wakorintho wa pili sura 3 mstari wa 17 bila shaka yote. Ndio ndugu yangu.
Amina.
Amina.
Basi Bwana ndiye Roho.
Hapo hapo basi Bwana ndiye nani?
Ndiye Roho.
Niliwaambia kwamba kama dunia wanaamini Yesu ni Bwana, basi wajue huyo Bwana ndio nani? Ndiye Roho. Na nikwambia katika uungu wa Yesu unachora mraba wako, wale wanaofuatilia sawa moja kwa moja kupitia Mega FM 92.9. Hizi ni mahesabu ya siku za mwisho. Ujumbe wa mwisho ni ujumbe wa mahesabu bila shaka yote. Kuna michoro lazima tuichore. Kwa hiyo unaweza kuchukua daftari lako mahali kokote ulipo, au hata kama uko kwenye bajaji, uko kwenye daladala, mahali kokote ulipo, uko nyumbani, bila shaka yote unachukua tu mtazamo wa ufahamu tu wa kawaida. Tengeneza mraba wako bila shaka yote. Nikasema katikati andika roho. Huyu roho ndio nani? Ndio Yesu bila shaka yote. Ni nani? Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 17 anasema Bwana ndiye nani? Ndiye Roho. Sasa kama Yesu ni Roho, niliwaambia hivi, yeye ana majina manne ya Roho yanayodhibitisha huduma zake. Umenipata vizuri? Ndani ya kanisa. Ya kwanza niliwaambia anajulikana kama Roho Mtakatifu, ambao utaandika mkono wako wa kuume wa mraba wako. Chini hapa utaandika Roho wa Kristo. Roho wa nani? Wa Kristo kwenye mraba wako, au tunaita Roho wa Yesu. Alafu mkono wako wa kushoto kwenye mraba wako andika Roho wa Mungu au Roho wa Baba. Umenipata vizuri? Kwa hapa mkono wako wa kushoto unaandika Roho wa Mungu au Roho nani? Roho wa Baba. Sawa eh? Roho wa Baba. Na hapa juu ya mraba wako, sawa, anajulikana kama Roho wa Bwana. Sasa haya ni majina ambayo Yesu huyatumia, ni huduma za kiutendaji ndani ya kanisa. Yaani yeye huwa anajifunua kwa michoro yake. Na huu mchoro anaocheza hapa ndio ule ambaye aliufanya kabla mambo yote. Umenipata vizuri? Na huu ndio aliyempa Adamu kabla hajatenda dhambi. Ni Yesu yule anayebadilika. Umenipata vizuri? Ndio maana alipotokea, alitokea na watu wanne wanaandika habari za Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Yaani hatoki kwenye hiyo kanuni na hiyo michoro yake. Kwa sababu ni Mungu mmoja, Mungu mashuhuri sana, Mungu ambaye ni mfunuzi wa mambo yote bila shaka yote. Sasa huyu niliwaambia kabisa kwamba hizi ni huduma. Anapojiita kama Roho Mtakatifu, huwa analeta imani ndani ya kanisa. Na imani ndani ya kanisa ni akili za Roho. Ndio maana leo unaweza kumkuta mtu hata hajawahi kwenda shule hata mara moja, ajui kusoma wala kuandika, lakini Roho anapoleta ile akili, huyo mtu anakuja kuwa mtu wa maajabu duniani. Umeelewa vizuri? Kwa nini? Roho huleta nini? Akili ile ya ufunuo. Na hii Roho Mtakatifu huleta akili ile ambayo Mungu alimpa Adamu pale mwanzo kabla hajatenda dhambi. Umeelewa vizuri hapa? Alafu Roho huyo huyo ambaye ni Yesu Huwa anabadilisha huduma, huwa anajiita Roho wa Yesu au Roho wa Kristo.
Wa Kristo.
Anapoita, ukisikia Biblia inataja maneno haya au majina haya, huwa inatangaza msamaha wa dhambi au dhabihu ya msamaha wa dhambi. Umenipata vizuri hapo?
Amen.
Na mkono wako wa kushoto kwenye mraba huwa anaitwa Roho wa Mungu. Kwa nini huyu Yesu aitwa Roho wa Mungu? Kwa nini? Kwa sababu Roho wa Mungu anapoingia ndani ya mtu, umeona, akileta akili ya ufunuo, namba mbili akilefuta dhambi, namba tatu huleta haki ya kuitwa mwana nani? Mwana wa Mungu. Ndio maana anaitwa Roho wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwamba waongozao na Roho wa Mungu nani? Ndio wana wa Mungu. Na ya mwisho pale juu ya mraba wako huwa anaitwa Roho wa Bwana. Roho wa Bwana maana yake huwa anataja mamlaka bila shaka. Mnanipata hapo eh?
Amen.
Amen.
Kwa utagundua mambo makubwa manne. Ya kwanza ni imani, ya pili msamaha wa dhambi, tatu mwana wa Mungu. Yaani wewe utakapopokea yule Roho utaitwa mwana nani?
Mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Na nne utapewa nini?
Mama.
Mamlaka. Bila shaka tu ni Yesu tunazungumza habari zake. Wateule mnanipata vizuri eh?
Amen.
Kwa sasa leo nataka ni tuongeze kitu kingine kidogo ili watu waweze kupata mahesabu ya kiroho.
Amen.
Mwamba mashuhuri eh?
Yes.
Sasa hizi Yesu ni Bwana. Na huyu Bwana ndiye Roho, ndiye Roho. Sasa Yesu anapokuwa Mungu Roho huwa anakuwa na hizi huduma ngapi? Huduma nne. Lakini Yesu huwa anapovaa umbile, yani anapochukua umbile sawa sawa na Ezekieli sura ya kwanza mstari wa 26, sawa sawa na Ufunuo sura ya 4. Umenipata vizuri? Amini, Ufunuo sura ya 4, sawa, mstari wa 2. Yaani unapoona hizo haya maandiko mawili, Yesu amevaa umbo, huwa anabadilisha huduma zake. Ndio leo nataka tumuone Yesu anapobadilisha huduma kutoka kwenye ufunuo wa roho, anapovaa umbile, kwa sababu kwenye roho huwa haonekani. Ndio maana anapokuwa katika roho huwa anatumia maumbo, yani vile viungo vya kanisa kufanya operation ndani ya kanisa. Umeelewa vizuri?
Amen.
Lakini yeye mwenyewe huwa anaweza kuuvaa mwili wake ili kuleta udhihirisho ndani ya kanisa vile vile, bila shaka yote. Sasa leo tunataka kumuona huyu Yesu katika mahesabu ya kiroho, bila shaka. Naomba fungua Ezekieli kwanza, sura ya kwanza mstari wa 26, alafu tutakwenda kwenye Ufunuo sura ya 4 mstari wa 2, ili watu wote wanaosikiliza Mega FM 92.9, saa ya ujumbe, maombi, maombezi, ushuhuda na unabii waweze kupata mahesabu yake bila shaka yote. Ndio ndugu yangu.
Na juu ya anga lililokuwa juu ya vichwa vyao palikuwa na mfano wa kiti cha enzi, kuonekana kwake kama yakuti samawi, na juu ya mfano huo wa kiti cha enzi ulikuwako mfano kama kuonekana kwa mfano wa mwanadamu juu yake.
Amina, amina. Unaona hapo?
Amen.
Unamuona mfano wa nani? Wa mwana wa Adamu ambaye ni Yesu. Huyo hapo. Nenda Ufunuo sura ya 4 mstari wa 2, hebu tulipate pia katika mahesabu ya kiroho bila shaka yote.
Amina.
Tutaruhusu simu, ngoja. Tutaruhusu simu baada ya muda mfupi sana kuanzia sasa hivi. Na namba zetu za simu ni 0716 270 137, 06 71 16 270 137, na namba nyingine pia utatumia ni 07 83 520 alafu 700 bila shaka yote. Hiyo utaweza kupiga simu baada ya muda mfupi, tutatoa unabii moja kwa moja hapa bila shaka yote. Ndio ndugu yangu.
Amina.
Ufunuo sura ya 4 mstari wa 2. Ndio, karibu.
Na mara nalikuwa katika roho, na tazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti.
Na nani huyo?
Na mmoja
Mmoja aliyechukua nini? Sasa hapo unachora tena mraba mwingine. Wale wanaofuatilia kipindi hiki bila shaka wote. Unachora tena mraba wapi?
wa pili.
Ambao huyu Yesu unamweka hapa katikati, eh? Yesu aliyechukua umbi katoka kuwa Mungu Roho, sasa amevaa nini? Umbo. Barabara vizuri. Huwa anabadilisha huduma zake. Mkono wako wa kushoto, amini wa kulia kwenye mraba wako, Yesu anapovaa umbo, umeelewa vizuri? Huwa anaitwa Bwana. Anaitwa nani?
Bwana.
Bwana wa mabwana. Au unaweza kumuita anaitwa nani? Bwana. Umenipata vizuri hapo? Huwa anabadilisha huduma zake na nitazipanga katika Ufunuo. Kwenye kipindi cha leo na kipindi kinachokuja tutaona haya mahesabu na namna Yesu anavyo connect hizi huduma zote mbili zile za ufunuo wa roho na ile ya maumbo, kwa sababu yeye ni Mungu mfunuzi, Mungu Roho, na yeye pia Mungu nini? Anaweza kuvaa umbo na kufanya matukio yake kifalme. Mungu mashuhuri huyu ambaye tunazungumza habari zake Yesu. Kwa mkono wako wa kuume wa mraba anaitwa nani? Huwa anaitwa Bwana, au unaweza kumuita Bwana wa. Alafu hapa chini ya huu mraba wako, maana kwa chini, yeye huwa anabadilisha huduma, huwa anajiita Kristo Au huwa anaitwa Bwana wa majeshi. Bwana nani?
Bwana Mungu.
Bwana wa majeshi. Kwa nini anakaa kwenye eneo la Kristo hapa chini? Kristo niliwaambia ni mwili wa dhabihu kwa ajili ya kupokea ukombozi wa wanadamu. Kwa hiyo watu wataokolewa kwenye kutoka kila lugha, taifa, jamaa na kabila, watafanyika kuwa nini? Kuwa jamaa na majeshi. Na huyu Yesu atakuwa nani? Bwana wa nini? Majeshi. Huyu ni Yesu huyo huyo.
Amen.
Kwa hiyo unapoisoma Biblia ukiona mahali wameandika Kristo, huwa linakaa kwenye eneo la Bwana nini? Bwana wa majeshi. Ni huyo huyo Mungu mmoja. Kwa nini cheo cha Kristo ni cheo cha mwaliko? Yeye alikufa akafufuka ili yeye sasa akupe wewe nafasi ya kurejeshewa haki, ili yeye awe Bwana hayo majeshi aliyokomboa mwenyewe.
Amen.
Unanipata vizuri? Kwa sababu mfalme yote ni mfalme anayekomboa majeshi yake yaliyotekwa.
Amen.
Umeelewa vizuri? Huyu ni Yesu anazungumza habari zake bila shaka yote. Mkono wako wa kushoto kwenye mraba wako, Yesu anapochukua umbo akiwa Bwana wa majeshi, akiwa Bwana wa Bwana wa Bwana. Maana Bwana wa Bwana anakuwa mkuu wa uchumi wa hiyo jamii yake bila shaka yote. Ndio maana leo Yesu utabiri, fungua watu vifungo, anafungua njia za kini uchumi, kwa sababu ndio cheo chake pia.
Amen.
Yesu huwa kwenye mkono wako wa kushoto kwenye mraba wako, yeye huwa anaitwa Mungu. Anaitwa nani?
Mungu.
Mungu mkuu au Mungu wa miungu. Mungu wa miungu. Kwa nini anakuwa Mungu wa miungu? Tumeona katika ule mchoro wa mchoro ule wa roho. Upande wako wa kushoto wa mraba, yeye yani anafanya huduma, anaitwa Roho wa Mungu. Kwa nini Roho wa Mungu? Na huyo Roho wa Mungu ndiye nani? Ndiye huyo Mungu mkuu. Ili yeye anawezaje kuwa Mungu mkuu au Mungu wa miungu? Kwa nini? Kwa sababu yeye anaitoa roho yake, alafu anakupa wewe uliopotea, ili wewe uweze kuitwa tena mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Alafu wewe unakuwa Mungu mdogo, alafu yeye anakuwa nani? Mungu wa nani? Wa miungu. Ndio maana leo wanapoisoma Biblia, wanaposikia Mungu ni Mungu wa miungu, wanajua miungu hii ni wale mifumo ya dunia iliyoko huko, miungu mbalimbali ya dunia.
Amen.
Yesu anatawala kuanzia ndani ya kanisa. Wateule wote waliotubu dhambi na kuishi maisha matakatifu wanafanyika kuwa miungu wadogo. Alafu yeye anakuwa Mungu wa hiyo miungu wadogo. Alafu Yesu anaendelea tena kuwa Mungu wa miungu yote ya dunia ikiwa chini yake.
Amen.
Mfalme mashuhuri Yesu.
Amen.
Alafu juu ya huu mraba hapa, Yesu huwa anabadilisha tena. Huwa anaitwa nani? Mfalme wa wafalme. Mfalme wa nani?
Wafalme.
Wa wafalme. Kwa nini anakuwa mfalme wa wafalme? Kwa sababu aliookoa wote ni wafalme. Ndio maana Biblia inasema kwamba sisi tunafanyika kuwa makuhani nani? Na wafalme. Sasa yeye lazima awe mfalme wa nani? Mfalme wa wafalme. Kwa hiyo unaposikia Yesu anaitwa Bwana wa Bwana, anakuwa Bwana ndani ya kanisa. Unaposikia Yesu anaitwa Bwana wa majeshi, anakuwa Bwana wa majeshi ndani ya kanisa. Unaposikia Yesu anaitwa Mungu wa miungu, anakuwa Mungu ndani ya kanisa. Unaposikia Yesu anaitwa mfalme wa wafalme, anakuwa mfalme ndani ya kanisa. Lakini bado Yesu anabadilisha huduma hapo hapo tena. Anakuwa Bwana wa Bwana hata nje ya kanisa, yaani kwenye matajiri wote wenye ukwasi duniani wote, asili yake ni Yesu. Yesu anakuwa Bwana wa mabwana wote, wenye makampuni, wenye fedha wote, Bwana wao ni nani?
Amen.
Ni Yesu. Yesu anakuwa Bwana wa majeshi, majeshi yote unayoona duniani. Umeelewa vizuri?
Amen.
Kwenye mataifa mbalimbali duniani na mashirika mbalimbali yaliyoanzishwa ya kiusalama duniani, majeshi yote, mkuu wa yale majeshi nani? Ni Yesu.
Amen.
Haya, ukichukua miungu yote ya ulimwengu, Mungu wa miungu ni nani? Ni Yesu.
Amen.
Ukichukua wafalme wote duniani, Yesu anakuwa mfalme wao.
Amen.
Na hii Nebukadnezar alithibitisha bila shaka yote. Umeelewa vizuri?
Amen.
Wakina Dario walithibitisha bila shaka yote kwamba hakuna Mungu mwingine na hakuna mfalme mwingine isipokuwa ni Yesu peke yake. Hii thibitisho kutoka kwenye Agano la Kale kuja kwenye Agano Jipya. Ndio maana Biblia inasema kwamba Yesu ni nani? Ni Bwana wa Bwana. Fungua Ufunuo sura 17, soma mstari wa 8. Hebu twende haraka ili turuhusu simu sasa hivi. Bila shaka yote.
Amina. Neno la Bwana linasema namna hii:
Amina, amina. Amina.
yule mnyama uliyemuona alikuwako, naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu.
Amina, amina. Amina, amina.
Na hao wakaao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, watastaajabu wamwonapo yule mnyama, ya kwamba alikuwako naye hayuko, naye atakuwako.
Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina.
Hapo ndipo penye akili za zenye hekima.
Amina, amina.
Vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyo, navyo ni wafalme saba.
Amina, amina. Amina, amina. Amina.
Watano wamekwisha kuanguka, na mmoja yupo na mwingine hajaja bado.
Amina. Amina, amina.
Naye atakapokuja imempasa kukaa muda mchache.
Amina.
Na yule mnyama aliyekuwako naye hayuko, naye ndiye wa nane, naye ni mmoja wa wale saba, naye aenda kwenye uharibifu.
Amina, amina. Amina, amina.
Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini watapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama.
Amina. Amina.
Hawa wana shauri moja, nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao.
Amina, amina.
Hawa watafanya vita na mwana kondoo, na mwana kondoo atawashinda.
Amina. Atawashinda.
Amen.
Endelea.
Kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana
Sikia, yeye ni Bwana wa mabwana.
wa mabwana.
Hii ni tukio, ukisoma hapo ni tukio la siku za mwisho. Mnapata vizuri?
Amen.
Hayo ni majeshi yataunganishwa na Urusi kuelekea moja siku za mwisho bila shaka yote.
Jamani.
Mnapata hiyo?
Amen.
Sitaieleza siri yake bado, wakati wake bado bila shaka yote. Mnapata vizuri?
Amen.
Lakini Yesu anazungumza hapo kwamba yeye ni nani? Ni Bwana wa hayo hao mabwana, alafu yeye ni nani?
Bwana wa mabwana, ndiyo mfalme wa falme.
Mfalme wa hao wafalme. Ilithibitishwa pasipo shaka yote. Mungu mashuhuri, Mungu wa zama zote, mwenye vyana viwili, Mungu katika roho na pia Mungu katika nini? Katika umbo, anapofanya operation zake za kifalme. Yesu lazima avae umbo ili atangaze ufalme. Ndio maana siku ya vita Armageddon Yesu atashuka, watu watamuona katika umbo. Umenipata vizuri hapo? Kwa sababu huwezi kuwa mfalme kama hujavaa umbo.
Amen.
Mungu ni roho, lazima avae nini? Umbo apate kuonekana na watu. Sasa inawezekana kuonekana ukamuona katika neema au ukamuona kwenye ghadhabu yake siku ya vita Armageddon.
Amen.
Ni heri kwako wewe usikie ujumbe kuelekea siku za mwisho. Tubu dhambi, rekebisha maisha yako bila shaka yote.
Amen.
Bila shaka yote sasa tunaruhusu simu sasa.
Msikilizaji wa Mega FM, kwa dakika ambazo zimesalia, dakika chache hivi, tutapokea simu mbili tatu kwa namba hizi ambazo ni 0783 520 700 au 0716 270 137. Tutapokea simu kwa uzuri kabisa na utafanyiwa maombezi hapa hapa. Namba hizi ni 0783 520 700 au 0716 270 137 ni namba ambazo utatumia moja kwa moja kupiga simu na utafanyiwa maombezi hapa hapa studio na mtumishi wa Mungu Felix Mangosongo, zikiwa zimesalia dakika chache. Lakini kumbuka kwamba kwa siku ya kesho ibada ni kuanzia saa 3 mpaka majira ya saa 8 kamili mchana.
Kuna mtu hapa. Halo. Naona amebipu. Endelea, endelea.
Nitaje tena namba ni 0783 520 700 au 0716 270 137 ni namba ambazo utapiga simu na mtumishi wa Mungu akakufanyia maombezi hapa studio na Mungu akaweza kukubariki zaidi.
Ndio, tunaruhusu simu sasa, unaweza kupiga mahali kokote ulipo kwa ajili ya kutolea unabii moja kwa moja kupitia Mega FM 92.9 bila shaka yote.
Namba ni 0783 520 700 au 0716 270 137 ni namba ambazo moja kwa moja utatuma ujumbe wako, lakini pia utapiga simu na mtumishi wa Mungu akapokea moja kwa moja, ukafanyiwa maombezi na mambo yakaenda vizuri kabisa. Lakini kumbuka kwamba kipindi ni saa ya ujumbe, maombi, maombezi, ushuhuda na unabii, na tupo mwishoni mwishoni.
Okay, ngoja mwingine anapiga hapa. Halo? Ndio, ubarikiwe na Bwana. Amina, amina. Unaitwa nani kutoka wapi? Oh, ubarikiwe. Amina, Mungu amekufungua macho ya rohoni. Amina, ubarikiwe sana. Amina. Halo? Halo? Sasa huyu ngoja tumjaribu kumpigia. Inaonekana na haja kusikizwa. Bila shaka nakupigia moja kwa moja. Wewe unaishia namba na 51 ambayo ulikuwa umetubipu hapa. Wewe nakupigia moja kwa moja sasa hii.
Na kupigia moja kwa moja wewe unaibipu sasa hivi. Naona haiko tayari.
Mm.
Bila shaka yote.
Mm.
Basi unaendelea kupiga simu, lakini tutaendelea kupokea simu.
Hayuko tayari. Mm.
Naona anapiga.
Mhm.
Halo. Halo. Halo.
Halo.
Ubarikiwe na Bwana.
Amina.
Unaongea na nani kutoka wapi?
Naongea na Magdalena kutoka Lake.
Mungu ananiambia jaribu la kiuchumi liko mbele yako.
Eh,
Njia zimefunga kila mahali.
eh.
Bwana asema hivi, anafungua sasa hivi. Naona malaika amekuja hapa sasa hivi.
Amina.
Amina, imeshakuwa.
Amina.
Amina, barikiwe sana.
Asante.
Ndiyo ndugu, barikiwe. Naongea na nani kutoka wapi? Anaona naye hana bipu. Ngoja tujaribu kuwarejea.
Mm.
Labda mtu ana jambo muhimu.
Mm. Mm.
Bila shaka yote. Kwa hiyo tuna dakika chache, lakini tutaendelea kupokea simu mpaka saa 6 usiku.
Mm. Wacha tu. Mm.
Kwa hiyo utaendelea kupiga simu bila shaka yote.
Mm.
Piga simu utatabiriwa. Pia tunawalika kesho ibadani saa 3 kamili kufika ibadani pale Ngaranumbe.
Mm.
Bila shaka yote Mungu atakuonekania bila shaka yote.
Mm. Basi.
Halo? Halo, ubarikiwe.
Amina,
Unaendeleaje?
naendelea vizuri.
Ndiyo ndugu yangu, unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Elisha kutoka Kisongo.
Kisongo Elisha, naona kuna fedha zinakuja mbele yako, Bwana anafungua njia za kiuchumi.
Amina.
Imekwisha kuwa.
Amen.
Kafungue biashara ya hardware.
Amen.
Amina, amina. Uchawi wote umeanguka.
Kwa jina la Yesu.
Amina, amina. Halo? Halo? Okay, huyu anaendelea tena kupiga.
Mm.
Bila shaka tumebakiwa na dakika 2 hapa redioni. Kwa hiyo halo. Alafu barikiwe na Bwana.
Amina.
Naongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Dorisi kutoka Migandini.
Migandini.
Hai. Eh.
Mungu akubariki.
Amen.
Naonyeshwa kilio kwenye uchumi.
Kweli baba.
Na leo nimeambiwa nifungue watu kwenye uchumi. Kwa sababu wakati nakuja redioni nalionyeshwa kwenye maono, niona watu wamefungwa mikono.
Amina.
Bwana akaniambia leo ukimaliza kipindi utaendelea kupokea simu, watabirie watu funguliwa kiuchumi. Bwana asema hivi, anakufungua kwenye eneo lako la kiuchumi.
Amen.
Fedha zako nyingi zinapotea, sawa eh? Na kuna wakati unapata magonjwa yasiyoeleweka.
Kweli. Yaani kweli mtumishi, yaani hapo ni kweli.
Kwani uliniambia
Hapana.
ni Yesu. Bwana asema hivi, amekufungua.
Amina.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Amina, amekwisha kuwa. Kwa hiyo tutaendelea kupokea simu mpaka saa 6 usiku.
Mm. Mpaka saa 6 usiku. Mm.
Ngoja sasa tuingie kwenye maombi. Sasa wewe ambaye una shida ya kiuchumi ambayo leo Mungu aliniambia nifanye maombezi pia, na tutaendelea kufanya unabii. Piga simu bila shaka yote, piga simu utatabiriwa bila shaka yote kwenye eneo la uchumi na maeneo mengine ambayo Bwana atataka bila shaka yote.
Mm.
Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema yako, mfalme mashuhuri, Mungu wa zama zote, Mungu mashuhuri, Mungu mfunuzi, Mungu mwenye uweza. Saa hii yoyote anayesikia akiwa kwenye daladala, yoyote anayesikia akiwa kwenye bajaji, akiwa kwenye bodaboda, mahali kokote, Bwana wa rehema Yesu, saa hii kwa uweza wako na mamlaka yako ya kifalme, saa hii ninafungua njia za kiuchumi kwenye maisha ya ndugu hawa. Yoyote anayeamini saa hii katika ufunuo wako na neno hili ulilotuma la kinabii kuelekea siku hizi za mwisho, Bwana wa rehema Yesu, Mungu mashuhuri, saa hii ninaondoa maisha ya aibu kwa watu hawa. Ninaondoa saa hii, unaona wengine wana mavazi meusi, ninawavua saa hii, navesha mavazi ya kuonekana, mavazi meupe ya kupata heshima, mavazi yale ambayo Bwana wanaweza kusikilizwa. Bwana wa rehema Yesu Kristo, Bwana, ninafungua njia za kiuchumi. Ile mikono ulionionyesha katika ono kwamba umefungwa, saa hii ninafungua Bwana wa rehema Yesu, kila roho za mila na desturi na laana zozote za ukoo, maneno yote ya kichawi na ya kilozi na kinajimu, yote yanafutwa, maneno yote ya kuwa anga na uchawi wote wa kunuiza, uchawi wote wa chuma ulete na chochote katika ulimwengu wa roho. Bwana, saa hii ninaangusha ngome za wakuu wa giza, Naangusha ngome za wakuu wa anga, naangusha ngome kwenye maisha yao, naangusha ngome kwenye biashara zao, naangusha ngome zilizowekwa kwa ajili ya kuzuia biashara zao. Saa hii ninatabiri kuinuka kwa uchumi, ninatabiri kuinuka kwenye maono ya kiuchumi. Nainua saa hii maisha yao. Naona uchawi unakamatwa, unatoshwa kwa jina la Yesu. Asante Baba wa rehema Yesu. Ninaonyeshwa kwenye viprefti, kwenye maeneo ambayo wanafanya chawi zao za kushika watu katika njia za kichawi. Saa hii ninafungua njia zote kwenye maeneo yote ya barabara makuu, yote yanafunguliwa kwenye maeneo yote ya makutano na miji, maeneo ya malango makuu ya mji wa Arusha, yote yanafunguliwa kuanzia upande wa Namanga na upande wa Kia, kote kunafunguliwa. Maeneo ya Monduli kote tunafungua saa hii kuelekea Karatu, kote kunafunguliwa kwa jina la Yesu. Kila mzigo unaoingia wa kibiashara ukatengeneze faida. Yoyote anayesikia maombi haya Bwana, ukafanye kwa ajili ya kusudi lako Bwana. Saa hii Bwana wa rehema Yesu, naachilia uwezo wako na upako wako kwa watu wote wenye matatizo ya afya, wenye matatizo ya maini, matatizo ya migongo, matatizo ya matumbo, matatizo ya figo, matatizo ya kuoza utumbo na matatizo yoyote. Saa hii ninatabiri mishipa na mifupa ikarudishwe tena. Ninatabiri saa hii uponyaji ukapite ndani yao. Saa hii Bwana wa rehema Yesu, wamama wajawazito waliotengenezewa Bwana kufanyiwa operation zisizokuwa za halali, Bwana wa rehema Yesu, naachilia uweza wako na nguvu zako, naachilia upako wako Bwana wa rehema Yesu. Ninasimika uwezo wako na nguvu zako Yesu, ninaweka mamlaka na uwezo wako Bwana wa rehema Yesu. Kila ajali zilizotengenezwa, kila mipango yote ya ajali na makosa kwenye mahospitali yote yanafutwa saa hii. Nafuta kila mahali Bwana wa rehema. Vifo vyovyote ambavyo havikupangwa ninazuia kwenye hospitali zote za rufaa, nazuia Bwana wa rehema Yesu katika ukanda huu Bwana wa rehema Yesu. Asante Mungu mashuhuri Yesu, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya uwezo wako. Yoyote aliyeamini Bwana Yesu likapenye ndani yake saa hii, mishipa ikaunganishwe tena, kila kitu kikakae sawa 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 na kusudi lako Mfalme mashuhuri. Asante kwa ajili ya neema yako Bwana. Ninaachilia malaika wako saa hii wakapenye kila kona, wakapenye kila mahali. Naachilia malaika walinzi, achilia malaika wenye uweza kwenye njia zile kuu, kwenye miji ya malango makuu ya miji huu mji wa Arusha, wakapenye Bwana wa rehema Yesu, wakadhibiti anga lote, wakakamate nguvu za wachawi, wahubiri wote feki wakakamatwa katika ulimwengu wa roho, wakapinduliwa kwa jina la Yesu. Ninatangaza mamlaka ya Yesu sai, upanga wa Bwana unasimama mjini Arusha. Pokea heshima mfalme mashuhuri, wewe ni Mungu mashuhuri, Mungu wa zama zote, kwa jina lako takatifu, amina. Tumpige Yesu saluti kwanza, bila shaka yote. Huyu ni mwamba mashuhuri Yesu, bila shaka yote. Asante Bwana wa rehema Yesu, pokea heshima mfalme, Mungu mashuhuri, Mungu wa zama zote, mfalme mashuhuri, pokea heshima. Bila shaka yote tutaendelea tena wiki ijayo siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 mpaka saa 3.
Amen.
Leo mtusamehe kwa sababu tulifikiria tungepata muda wa kutosha kwa ajili ya kuenda live moja kwa moja kwa ajili ya maombi, maombezi, bila shaka na unabii, lakini tunaomba wiki ijayo tutaweka huo muda vizuri bila shaka yote. Lakini endelea kupiga simu, tuko live, tunaendelea kupokea live, sio redioni bali tuko live kwa njia ya simu. Piga simu, Yesu ataendelea kutabiri mpaka saa 6 usiku. Piga, mwambie na ndugu yako, Yesu anatoa unabii bure kabisa.
Amen.
Yesu anawafungua bila shaka yote. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen. Msikilizaji wa Mega FM, kama alivyozungumza mtumishi wa Mungu, mtumishi Felix Mangosongo Ministry, usiku wa leo atapokea simu mpaka majira ya saa 6 kamili za usiku.
Amina, amina.
Kumbuka kwamba namba za simu ni 0783 520 700.